Kuna siri kubwa sana na kuna mambo mazuri na yaliyosheheni kwa mapana baraka zisizokuwa za kawaida, neema isiyokuwa ya kawaida ambayo yamesitirika kwenye hiki kitu ambacho Bwana anaenda kutufundisha kuanzia sasa au kuanzia leo. Naenda kuongea kwa habari ya kichwa kinachosema kumtumikia Bwana. Haleluya. Haleluya. Kitabu kile kizuri cha Yohana 12 mstari wake wa 26. Yohana sura ile ya 12 na ule mstari mzuri wa 26. Mungu Roho Mtakatifu anasema na sisi maneno haya mazuri sana. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo na mtumishi wangu atakuwapo. Nami nilipo na mtumishi wangu atakuwapo. Wapi? Tena mtu akinitumikia, Baba yangu atamuheshimu. Mambo mangapi? Mawili. Nilipo mtumishi wangu atakuwepo. B, mtumishi huyu au huyu anayeitwa mtumishi wangu anasema Baba yangu atamuheshimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipo tupo na heshima juu. Nani ni mtumishi wa Mungu? Tunaishi kwenye kizazi ambacho kuliwahi kutokea mafundisho fulani ambayo yaliwahi kuwa madhaifu, na mimi niliwahi kufundisha mafundisho hayo, na Mungu anisamehe. Na mafundisho hayo yaliwajengea watu msingi ambao ni dhaifu, ni duni, na baadhi ya watu wamepita kwenye vipindi vigumu sana kwa sababu ya mafundisho hayo. Nakumbuka niliwahi kuamini na kusadiki kwamba mtumishi wa Mungu ni mchungaji yule anayehubiri pale kanisani au anayeangalia lile kanisa. Na tukasema labda yule aitwaye nabii au mtume au mwalimu au asimamaye mbele za watu, huyu ni mtumishi wa Mungu. Na kumbuka juu ya fundisho tunasema usimnyoshee kidole mtumishi wangu, usimnyoshee kidole masihi wangu. Kwa baadhi ya mafundisho haya yalitupeleka na kuona aina fulani ya watu hao wanapaswa kutambulika au kuitwa watumishi wa Mungu. Na sisi wengine sasa tukakuta tunaingia kwenye kundi ambalo kwa Kiswahili linaitwa maamuma. Maamuma ni nani? Ni wale wanaosikia wanasema amen, amen, amen. Yaani hawana chochote, bali kile unachowapa wewe mtumishi ndicho wanachokipokea na ndicho watakachokuwa nacho, na ambacho hujawapatia hawatakuwa nacho. Na hii ilipelekea baadhi ya watu kuna vitu ili wawe navyo wakajua ili nipate hiki au ili hiki kitokee mpaka nikutane na mtu fulani, maana huyo aitwa mtumishi wa Mungu, au mpaka nifike mahali fulani, maana hapo yuko mtumishi wa Mungu. Lakini Yesu anasemaje? Saa inakuja tena ipo, waniabuduo halisi. Abuduo maana yake nini? Waniabuduo, wanitumikiao. Amen. Amen. Wanitumikiao halisi, waniabuduo halisi. Hawataniabudu tena mahali fulani, kwenye jengo fulani, au kwa mtumishi fulani, au kwa mtu fulani, isipokuwa watanitumikia au wataniabudu katika roho na kweli, pale walipo.
Kwa lugha nyepesi, ile madhabahu ambayo umewahi kudhani iko mahali fulani, hata unaingia gharama kuifuata, au iko kwa mtu fulani, hata unaamua kulipa gharama ya kuwa chini yake. Naomba nikwambie, iko madhabahu iliyo bora kuliko madhabahu yoyote ile, ambayo inaitwa Yesu Kristo, ambayo inakaa ndani yako. Sema amina katika jina la Yesu. Na yeyote aliyeko kwenye madhabahu hii au ilipo madhabahu hii, kuna vyote ambavyo unavihitaji au tunavihitaji kwenye maisha haya. Amen. Amen. Kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya 28 mstari wake wa 21. Katika maandiko haya yanajibu swali hili. Huu nani haswa ni mtumishi wa Mungu? Nani haswa anaitwa mtumishi wa Mungu? Nianze kwa kusema hivi, kama kuna kazi bora duniani ipo au imepata kuwepo na itakayoendelea kubakia, kazi yenyewe ni kumtumikia Bwana. Ofisi hiyo ni kumtumikia Bwana. Naomba niwaambie, ndio kazi bora. Kazi yoyote utakayoifanya hapa duniani ni kumtumikia Mungu. Madaktari wakifika mahali mambo yaeleweki, watasema, na wenyewe wanasemaga, tunamwamini nani? Mungu. Tunamtegemea nani? Mungu. Serikali inafikaga mahali mambo yanadunda, hayaendi. Polisi wanashindwa, jeshi linashindwa, watarudi watasema, watumishi wa Mungu tunawategemea, tumuombe Mungu amani iwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata vikao nyeti vya serikali utaona huwa vinaanza na kutanguliwa na dua kwa kumuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi zote unazozifahamu, ajira zote unazijua duniani, rafiki, zitamsaidia huyu mwanadamu siku chache tu, tena sio maisha yake yote. Kuna umri ukifika sule wanakuambia hawatukuhitaji tena na mshahara wetu hatutakupa tena, pambana na hali yako, na unaondoka. Lakini naomba niwaambieni, kumtumikia Mungu ndio kazi ambayo marupurupu yake toka siku unaanza yataenda na wewe mpaka siku unaondoka hapa duniani, na ukiondoka duniani utaendelea nayo kwenye ufalme wa Mungu milele na milele katika jina la Yesu. Ni kazi ambayo kadri unavyoendelea nayo unakuwa bora zaidi. Ni kazi ambayo mshahara wake, posho yake haina kikomo. Yesu akamwambia mtapata duniani mara ngapi? Mara 100 duniani. Vya duniani utapata mara 100. Yaani kwa ujumla ni ajira ambayo kama unajitambua, kama unajielewa, ni ajira ya kung'ang'ania. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ashukuriwe Mungu kwamba kazi hii, ofisi hii haijawahi kusema imetosheka na wafanyakazi. Kila siku inatafuta wafanyakazi, kila saa inatafuta wafanyakazi. Na ashukuriwe Mungu, malipo ya ofisi hii sio kama ya duniani. Aliyeingia asubuhi ana dinari ngapi? Moja. Na aliyeingia saa 11 naye alipata dinari ngapi? Moja. Watu wakakuwa na confusions kidogo, wakasema inawezekanaje walioingia asubuhi na sisi tulioingia jioni tulipe dinari hii moja? Bwana akawaambia, huu nani wewe unanipangia nitumie kilicho changu? Niache nitumie changu nipendavyo. Kazi hii haipimwi kwa muda ulioifanya. Kazi hii haihesabu masaa unayofanya. Kazi hii inahesabu uaminifu wako ulionao katika kuitenda katika jina la Yesu. Haleluya. Hata hivi ninavyoongea bado wito au ninatoa tangazo, mavuno ni mengi shambani kwa baba yangu, kazi ni nyingi kwenye ofisi ya baba yangu, lakini watendakazi wako wachache, na mimi nikiwa miongoni mwao. Bwana anawaita nyie leo, njooni, kazi ipo katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Naomba kitu cha kwanza, ondoa mtazamo uliokuwa nao kwa habari ya watumishi wa Mungu au kwa habari ya kumtumikia Mungu. Usiingie na mtazamo wa ajira ulizokuwa nayo Au kazi unazozifahamu na mtazamo huo ukaingia nao kwenye ofisi hii. Hii ni nyingine kabisa katika jina la Yesu. Nitakuonyesha ilivyokaa. Kitabu kile cha Mambo ya Nyakati 28:21 anasema hivi, anasema natazama hizo zamu za makuhani na Walawi ziko kwa utumishi wote wa nyumba ya Mungu, nao watakuwapo pamoja nawe kwa kazi ya kila namna, kila mtu mwenye hiari aliye stadi wa utumishi. Makuhani na nani wametamkwa hapo? Makuhani na watu gani? Na Walawi. Biblia inawatambua kwamba makuhani na Walawi nao wanaitwa watumishi wa nani? Watumishi wa nani? Wa Mungu. Sasa twende mstari unaofuatia, kile kitabu cha Wafalme wa Pili 9 mstari wa 7. 9 mstari wa 7 anasema hivi, nawe utawapiga nyumba ya Ahabu bwana wako, ili nijilipizie kisasi cha damu za watumishi wangu manabii na damu za watumishi wote wa Bwana mkononi mwa Yezebeli. Hapa anatamka kwamba manabii wanaitwa ni watumishi wa Mungu. Twende pamoja. Walawi ni watumishi wa Mungu, wakuhani ni watumishi wa Mungu. Hapa anaongeza manabii nao ni watumishi wa Mungu. Kutoka 32:13 na kuendelea, Kutoka 32:13 na kuendelea, anaonyesha kundi lingine. Nisikilize, na nitakupa maandiko haya, ninakutafuta wewe uko wapi? Narudia tena, hakuna kazi iliyo bora, hakuna fungu lililokuwa jema kama kumtumikia nani? Mungu. Narudia tena, kazi kwenye ofisi hii ni nyingi, ajira kwenye ofisi hii ni nyingi. Unasikia mama Mkaja Kamba, hazijawahi kujaa na hazitajaa. Na ajira kwenye ofisi hii, mama Mkaja Kamba, kipimo anayeajiri ni Mungu mwenyewe. Msingi wake, CV yake sio miaka, CV yake ni utayari basi. Sema basi. Anasema hivi, mkumbukeni nani? Ibrahimu, 2 Isaka, 3 Israeli ambayo ni Yakobo, watumishi wako, watumishi wako, sio nabii, sio nabii, sio kuhani, sio Mlawi. Anawatamka kwa majina, anawaita watumishi wako. Kwa lugha nyepesi, naomba niongezee jina la nne pale. Jina la nne linaandikwaje? Isaka, Ibrahimu, Isaka, Israeli, Yakobo. Ongeza la kwako. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Wangapi tuko pamoja? Watumishi wako ambao uliwaapia kwa nafsi yako, na kuambia nitazidisha kizazi chenu mfano wa nyota za mbinguni, tena nchi yote niliyoinena, nilikuwa nataka nitakipa kizazi chenu, watairithi milele, watairithi milele. Hawa wanaotamkwa hapa sio manabii, sio makuhani, sio mitume. Naomba mnielewe vizuri. Ibrahimu hakuwa nabii, hakuwa kuhani, hakuwa mtume, alikuwa ni mtu wa kawaida na sifa yake ni hiyo hapo. Walikuwa ni watu wa mali. Sema watu wa mali, businessman, ile nguzo ya uchumi, nguzo ya biashara. Walikuwa ni wafanya biashara wakuu wa dunia wa siku zile. Lakini maandiko Mungu anawatambua si kama wafanya biashara, ni wafanya biashara, lakini maandiko Mungu anawaita watumishi wake. Na hapa anasema chini, kupitia maisha yao, kupitia uaminifu wao, kupitia utumishi wao, sawa sawa, eh? Utaona kwenye eneo la karia yao, ile eneo lao la biashara, walifanikiwa na walistawi kupita kawaida. Naomba niwaambieni siri ya mafanikio yao ya kuwafanya wakamiliki karibu dunia nzima, na sio wao tu, zile mali, ule utajiri ukaenda mpaka kizazi cha ngapi? Cha pili, ambacho ulikuwa ni Yakobo, Ibrahimu, ukaenda kwa Isaka, ukaenda kwa Yakobo.
Yakobo, Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mpaka leo bado haujatoka kwenye hii familia. Siri ya utajiri na mali kuambatana na hii familia, yaani ya kujatokea kufilisika au kuanguka, ni hiyo Mungu anayoitamka. Pamoja na biashara zao, pamoja na kazi zao, bado walilinda kitu kimoja, walilinda ofisi, walilinda lile eneo ambalo Mungu alikuwa akiwatazama kwenye eneo hilo, anasema hawa ni watumishi wangu. Na kuombea hiyo roho ikupate katika jina la Yesu. Ndio maana nimekutangazia, haijalishi unauza mchicha, haijalishi unazunguka na minada, haijalishi uko kwenye genge fulani unakuwa na mabucha. Naomba nikwambie, haijalishi unashinda migodini, unatengeneza dhahabu na malmasi, huko huko ulipo, naomba nikwambie ni eneo lako, ni madhabahu yako, kama ambavyo Kubena amewekwa kwenye madhabahu hii, nawe Mungu amekuweka kwenye madhabahu ile. Weka mkono juu, sema asante Yesu katika jina la Yesu kwa kunipa madhabahu iliyokuwa bora sana pale kwenye karia yangu. Hawa walikuwa ni wafanyabiashara wakubwa, lakini hawakutambulikana kama wafanyabiashara wakubwa, walitambulikana kama watumishi wa Mungu. Sasa hapo ndipo utaielewa Mathayo 6:33 anaposema utafuteni kwanza ufalme wangu na hayo mengine yote mtazidishiwa. Naomba katika jina la Yesu, ondoa macho yako kwenye bidhaa na biashara unayoifanya, elekeza macho yako kwenye utumishi ambao Mungu amekuitia, na biashara zako na miradi yako itaenea sana. Sema amina. Haleluya. Nimesema mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Hapa niweke mkazo, asiwepo mwanaume au mwanamke ambaye anasema yule ni mtumishi wa Mungu Kubena mchungaji, ila mimi ni mfanyakazi wa taasisi fulani. I say, acha hiyo maneno, acha hiyo maneno. Hilo ni eneo lako la utumishi na nitakuonyesha kimaandiko. Lakini Yoshua 1:7 anaendelea kuchambua. Yoshua 1:7 anaendelea kuchambua, anasema hivi juu ya watumishi. Yoshua anasema hivi, uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru nani? Musa mtumishi wangu. Zingatia neno mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendapo. Upate kufanikiwa sana kila uendapo. Hii inaonyesha nini? Hapa huyu jamaa hakuwa nabii, hakuwa mchungaji, hakuwa mwalimu, hakuwa mwinjilisti, alikuwa ni kiongozi wa watu. Alikuwa ni kiongozi wa watu. Ni kama tuseme ni mbunge kwa level ya wilaya, ni mkuu wa mkoa kwa level ya mkoa. Basi kwa level yake ilikuwa ni kama rais wa lile taifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa mambo yake ya utendaji wa kuongoza taifa, Biblia inasema Mungu anamtambulisha kama mtumishi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nikuambie, popote Mungu amekuweka, Mungu ana kitu anataka kufanya pale, ndio maana akakuweka wewe pale. Kuna kitu Mungu anataka kufanya pale kwenye soko la Kambarage. Unanisikia wewe mama? Ndio maana from nowhere umejikuta unafanya biashara ya matunda mazuri na kadhalika. Haijatokea tu, usione hivyo. Naomba nikwambie, usiangalie sana yale matunda, usiangalie sana zile bidhaa. Angalia kusudi la Mungu ambalo kwalo umewekwa kwenye ile biashara, ambalo umewekwa kwenye ile ofisi. Narudia tena, usikaze macho kwenye kile ambacho unakifanya, bali kaza macho kwenye lile kusudi la Mungu la wewe kuwepo mahali pale. Asubuhi nimewaambia, ona maneno ambayo Mordekai alimwambia Esther. Je, Mungu akukuweka hapo wewe kwenye hiyo nafasi kwa ajili ya majira haya? Sawa sawa. Yaani ukuwekwa ikulu ili ule keki na kufurahi na kujiremba na mavazi ya malkia. Anamwambia wazi, wewe uliwekwa hapo kwa kazi maalum, na kazi yenyewe ndio hii. Si unaona yanayotupata? Ni hii.
Ni hii utaona alipokuwa kama ile Mordekai anamwambia sasa, nisikilize kwa taarifa yako Esther, usipolitimiliza kusudi ambalo Mungu amekuweka kwalo pale, si kwamba wewe utasalimika, utakufa na nyumba ya baba yako, na Mungu atatuinulia mtu mwingine. Esther alipoelewa akasema, pote na kufa nife, nitaenda kwa mfalme. Sawa sawa, eh? Kinyume cha sheria, na ilikuwa iko wazi, ukienda kwa mfalme kinyume cha sheria ulikuwa unauliwa. Kumbuka aliyemtangulia kuchukua ile nafasi anaitwa Malkia Vashti. Malkia Vashti alifanya kosa dogo, sio kama ambalo hata Esther lilifanya. Vashti aliitwa akutokelezea, sawa sawa, eh? Ameitwa akutokelezea, angeweza kusema ni mgonjwa, sawa sawa. Huyu sio kwamba hata kuitwa hajafanyaje, hajaitwa, anaenda kuingia kwenye convoy, kwenye kikao cha mfalme na baraza la maongozi yake. Niambie nini kinatokea? Wewe ni askari, lakini kuna utaratibu. Rais yuko hapa mjini na kuna utaratibu wa protocol pale. Utokee eti unaingia pale, nini kitakutokea wewe? Nini kitakupata? Yaani utokee rrrr. Esther ndicho alichofanya. Maana hamna namna, muda umeisha, watu wanataka amri, nataka kutangazwa Wayahudi wafe. Mnasikia vizuri? Alafu ameambiwa na ndugu yake, hujui kwa nini Mungu alikuweka hapo. Uliwekwa hapo kwa makusudi, na kusudi mojawapo ni ili kusimama kwa ajili ya ndugu zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini umejisahau. Sasa nikwambie, kama ni kufa, sisi hatutakufa. Mungu tunamuomba atatuinulia mtu mwingine. Esther akaingia kinyume cha utaratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nikwambie, ni badala ya kufa, Esther aliulizwa una shida gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoliishi, unapolitendea kazi kusudi la kuwepo kwako kwenye ofisi, kwenye maongozi, sikufichi, Mungu atakupa kibali ambacho hakijawahi kutokea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Usitafute kibali kwa watu, usitafute kibali kwenye mambo ya kuvuruga vuruga wenzio na kadhalika. Embu kitafute kibali, au nikwambie, kibali kinapatikana kirahisi zaidi na kinapatikana kwa ubora zaidi, na kibali kitakachoenda nawe mbali ni kile ambacho kinapatikana au zao la uaminifu wako kwenye kulitumikia lile kusudi ambalo Mungu amekuweka kwalo katika maongozi ya eneo lile. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu kile kizuri cha Samueli wa pili, Samueli wa pili 7:1-5, Samueli wa pili 7:1-5. Kama tumeenda vizuri, tumeona wa makuhani na Walawi Mungu anawatambulisha kama watumishi, manabii Mungu anawatumisha kama watumishi, wafanyabiashara wakubwa, watu wa business, watu wa kutafuta pesa, Mungu amewatambulisha kama watumishi. Lakini viongozi wa kitaifa, viongozi wa serikali, viongozi wa mila, nao Mungu anawatambulisha kama watumishi. Lakini Samueli wa pili 7:1-5 anasema hivi: ikawa mfalme alipokuwa akikaa katika nyumba yake, hapo Bwana alipomstarehesha mfalme Daudi asiudhiwe na adui zake waliomzunguka pande zote, mfalme akamwambia Nathan nabii, angalia sasa, mimi ninakaa katika nyumba ya mierezi, nyumba ya mierezi, bali sanduku la Mungu linakaa ndani ya mapazia tu. Twende haraka haraka. Nathani akamwambia mfalme, haya, fanya yale yaliyo moyoni mwako, maana Bwana yuko pamoja naye. Mstari unaofuata, ikawa usiku huo neno la Bwana likamjia Nathani. Usiku ule neno la Bwana likamjia Nathani. Hao watoto wanafanya nini nje? Neno la Bwana likamjia Nathani, likamjia Nathani, enenda ukamwambie mtumishi wangu Daudi, Bwana Mungu asema. Anasemaje? Hivi je, wewe utanijengea nyumba nikae ndani yake? Kwa maana mimi sikukaa ndani ya nyumba tangu siku ile niliyowatoa wana wa Israeli kutoka katika nchi ile ya Misri hata leo, lakini nimekaa katika hema na maskani. Twende haraka haraka. Mahali mote nilimokwenda na wana wa Israeli wote, je, nimesema neno lolote na mtu awaye yeyote? Tunaendelea. Waamuzi wa Israeli niliyemwagiza kuwalisha watu wangu Israeli, nikisema mbona hamkunijengea nyumba ya mierezi? Naomba twende haraka tuweze kusoma vizuri. Basi sasa mwambie mtumishi wangu nani jamani? Daudi maneno haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana wa majeshi asema hivi, Na alikutwaa katika zizi la kondoo, katika kuandama wanyama na kadhalika. Daudi anatambulikana kama nani watakatifu? Mtumishi. Yeye kiofisi hakuwa mtumishi, na nisikia vizuri, aliitwa na akawekwa wakfu na akasimama au akawa yu asimama kama mfalme, akisimama kama nani? Mfalme. Na mbingu zilimtambua hivyo, na aliwekwa wakfu kusimama kama mfalme. Lakini katika maongozi yake kulikuwa kuna kitu ambacho kinaushika ule ufalme. Naomba nikwambie, watu tunasema ni mfalme, lakini Mungu ona anavyomuita. Mungu anasema mtumishi wangu. Nimekufundisha kule juu. Mtumishi ni nani? Mtumishi ni mtu awaye yeyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyekubali kuitikia na kutii sauti au kuliishi lile kusudi ambalo Bwana ameliweka ndani yake. Hapa niseme neno moja na nirudie tena. Hata katika wakuu, katika wafalme, Mungu anaweza akakupatia au akakuweka kwenye nafasi fulani, na unahitaji kudumu kwenye nafasi ile na asiwepo wa kukutikisa. Ni kusii, ni kama utalijua kusudi la Mungu katika uongozi wako, katika utawala wako. Usiangalie tu ofisi na mshahara na marupurupu na kanuni za ile ofisi. Mimi nakuomba angalia au taka kuzijua kanuni au kusudi la Mungu ambalo kwalo we unasimama kwenye ofisi ile au idara ile kama mtumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukisoma kile kitabu cha Ayubu 1:1 mpaka 8, 1:1 mpaka 8, utaona pale Mungu anamtambulisha Ayubu kama mtumishi wake. Lakini kumbuka, dunia ya wakati ule haikumtambua Ayubu kama mtumishi wa Mungu. Ayubu anafahamika kwa sifa au kilichoonekana zaidi kwenye maisha yake ni biashara. Alikuwa ni mtu wa business. Hata ona shetani anapomwongelea Ayubu anasema, je, haukumbarikia Ayubu, mali zake zikaongezeka, kondoo zake zikaongezeka, ng'ombe zake zikaongezeka. Lakini ona kwenye maandiko Mungu anavyomtambulisha Ayubu. Mungu anamsema Ayubu kama mtumishi wake. Na kusii katika jina la Yesu, fanya yote, nenda kokote, zunguka utakavyo, tenda utakavyo. Unataka kulinda nafasi yako, unataka kumaintain kile Mungu ameweka mikononi mwako, biashara zikae, biashara iongezeke, biashara ziseke, miradi iwe na ile stability, isimame, iwe na mwelekeo mzuri. Naomba nikuambie, ondoa macho kwenye hizo bidhaa na hiyo biashara, elekeza macho yako kwenye kusudi la Mungu la kukufanya wewe kuwa mfanya biashara. Mungu anataka nini kupitia maisha yako ya biashara? Tunaona kupitia maisha ya biashara ya Ayubu, Mungu alifikisha ujumbe kwamba yeye ndiye Bwana anayejua kuwabariki na kuwatia nguvu watu wake na kuwafanikisha. Tunaona Ayubu aliweza kuikokota dunia nzima. Dunia nzima ya wakati ule ilimfuata Mungu wake kutokana na yale ambayo Mungu aliyatenda kwenye maisha yake, kwenye biashara yake. Narudia tena, ondoa macho kwenye kile ambacho Mungu ameamua kukutambulisha wewe kwacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mwisho hapa tutasoma kitabu cha Yeremia 25, Yeremia 25:8-9, Yeremia 25:8-9, Yeremia 25:8-9 anafafanua kitu cha ajabu sana. Yeremia 25:8-9, nisikilize, naongelea utumishi. Nani ni mtumishi wa Mungu? Narudia tena, mtu yeyote anaweza kuwa mtumishi wa Mungu. Sio tu kwamba eti mchungaji peke yake, mtume, nabii, mwalimu, hizo ni ofisi, lakini kila mmoja aliyeko hapa Mungu anamtambua ni mtumishi. Inategemea uaminifu wako na usikivu wako na uelewa ulionao juu ya kile ambacho Mungu amekuwekea. Hebu tuangalie maandiko haya. Basi Bwana wa majeshi asema hivi, kwa kuwa hamkusikiliza maneno yangu, anawaambia wana wa Israeli, angalieni nitapeleka watu na kuzitwaa jamaa zote za pande wa kaskazini, asema Bwana, nami nitatuma ujumbe kwa Nebukadneza mfalme wa Babeli, mtumishi wangu. Anamuita nani? Hey, anamuita nani pale? Ambaye ni nani? Muabudu nini? Sanamu. Muabudu nini? Mtu katili ambaye yeye mwenyewe anajitangaza ni Mungu, Ambayo mimi na wewe tu inatosha kutema hata mate tunaposikia habari zake. Lakini naomba niwaambieni, pamoja na hayo matakataka yake, ona Mungu anavyomtambulisha mtumishi wangu, nami nitawaleta juu ya nchi hii na juu yao wakao ndani yake na juu ya mataifa haya yote yaliyopo pande zote. Tunajua Nebukadneza alipokuja hakuja kwa amani, alitesa sana wana wa Israeli, aliwachukua mateka kina Danieli, tunasoma habari zao, kina Meshaki. Usikweli nawaambieni, ilikuwa, niangalie vizuri, yalikuwa ni mazingira ya kuchanganya sana kwa Danieli, Meshaki, kina Nehemia, kwamba huyu Nebukadneza alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Namna alivyowachukua wao mateka akawahasi. Haitoshi, alifanya zaidi ya hapo, akachukua mpaka vyombo vya wakfu vilivyokuwa vinatunzwa madhabahuni, haviguswi, na ukivigusa alivijaribu Belshaza. Belshaza alijaribu sawa sawa, Belshaza alijaribu kuvigusa, aisi alikufa. Wao hawajawahi. Nebukadneza mpaka hivyo alivichukua. Ilikuwa ni mazingira magumu. Naomba nikwambie, wale watu hata shetani alikuwa wanamuona hajafikia level ya uharibifu wa Nebukadneza, kwamba umetuteka sisi, umemteka na Mungu wetu, na hekalu umebomoa. Alafu Mungu anasema huyo ni nani? Ni mtumishi wangu. Why anaitwa ni mtumishi? Utumishi wake unaonekana. Alikuwa na assignment. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyuma ya mambo, kumbe yote yale alikuwa anayafanya, Mungu alikusudia kuyafanya kwa wana wa Israeli. Ila nani ayafanye? Akamuona kati ya watu wote atakayeweza kuyafanya kwa uaminifu. Maana Sauli alishindwa kuyafanya kwa uaminifu. Alimtuma, nenda ukawateke Amaleki ukawapige waue. Mfalme Sauli akaenda akaua, akafanya aliyofanya, akamwacha Agagi, akaacha na baadhi ya ng'ombe wakawa nini? Hai. Lakini Nebukadneza hakufanya hilo kosa. Alikuwa mwaminifu kwenye kile Mungu ametaka akifanye. Naomba nikuombe kitu kimoja. Chochote unafanya, kila aliyeko mahali hapa, naomba acha kuangalia, kuwekeza macho yako kwenye kile unafanya. Yaelekeze macho yako kwenye kusudi la Mungu kwa kuweka kwenye hicho ukifanyacho sasa, katika jina la Yesu sema amina. Hivyo kwa maneno haya tunapata neno hili, kila aliyeko hapa, kila aliyemwamini Yesu, kila mtu unayemuona hata wa barabarani, kwa taarifa yako, naomba heshimu watu, nao ni watumishi wa Mungu kwa kusudi fulani, kwa majira haya na kwa wakati huu. Mfano mzuri, watu wengi wanawachukia polisi. Nimeona jana kwenye mtandao kuna polisi amefariki. Yaani nikasoma minutes point za watu, huwa mpaka naomba tuwaombee sana polisi, naombeni watakatifu. Yaani sijawahi kuona polisi amepata matatizo watu wakaongea vizuri. Yaani kila mtu kama anaongezea wapate zaidi. La, hiyo haijakaa vizuri, sio nafasi yetu watakatifu. Naomba niwathibitishie neno moja. Embu waondoe polisi wote mnaowaona hapa Tanzania, wafutwe kazi kesho. Kuna hivi tutalala kwenye nyumba zetu? Tuongee ukweli, tutalala? Tuongee ukweli, haya tunayafanya, hii ibada tunazifanya zitaendelea hapa? Naomba niwaambieni, siwafichi, maisha yatasimama. Ndio maana polisi walikuwepo toka wakati wa Yesu. Ila ridhikeni na mishahara yenu kwa jina la Yesu. Hawa watu ni wazuri mno, kwa lugha nyepesi, wanafanya kazi ya Mungu. Mimi mchungaji nachunga watu rohoni, wale ambao wameshindikana, wasiochungika, Sule anawachunga. Si ndio mambo yanaenda hivyo jamani? Ndio tunaenda hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina kama tuko pamoja katika jina la Yesu. Sema katika watu wote kwenye eneo letu ni watumishi wa Mungu. Acha kukodolea macho kile unakifanya. Elekeza macho yako kwenye kusudi ambalo Mungu amekuita katika hicho. Sasa nikupe faida za kumtumikia Mungu. Kwa nini nasema naongea habari hii ya kumtumikia Mungu? Na ni kwa nini Mungu anataka utambue, ujitambue kuwa wewe ni mtumishi wake? Namba moja, nisikilize kwa vizuri katika jina la Yesu. Mungu anakutambua wewe kama mtumishi wake Na anataka ujitambue hivyo na uonekane hivyo. Mathayo 6:25-33. Mathayo 6:25-33. Mathayo 6:25-33. Mungu anataka ujitambue hivyo kwa sababu anatamani kukuzidisha sana kwenye maeneo yote ya maisha yako. Narudia tena, Mungu anatamani kukubariki, kukuongeza. Huu mwaka tunaita ni mwaka wa Rehoboth. Mungu anataka akuongeze sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana akaweka password hii au software hii ya kumtumikia yeye. Naomba angalia sana kile kitu Mungu amekuumba au amekuweka kwacho, na ukilinde hicho na ukitumikia hicho, sio vile vinavyoonekana. Sawa sawa, eh? Sawa sawa takatifu. Sawa sawa takatifu. Anasema hivyo. Kwa sababu hiyo nawaambia, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili sio zaidi ya mavazi? 26. Waangalieni ndege wa angani, na ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, sio bora kupita hao ndege? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono moja? Twende mwisho 33. Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashambani, jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti kitu chochote. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo ila hayo maua. Basi ikiwa Mungu yafika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho utupwa karibuni nje, hatazidi sana kuwavika ninyi enyi wa imani haba. Swali hilo, msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini. 32. Kwa maana hayo, rudia kwa sauti, tuende kwa sauti sasa, 1 2 3. Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Sikiliza, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utafuteni kwanza, yani litumikieni kwanza kusudi la nani? La Mungu. Hayo mengine yote huwa by nature yanazidishwa. Nisikilizeni kwa jina la Yesu. Aise, aliyepewa amefanyaje? Amepewa. Utapambana rafiki yangu, unanisikia? Dawa ni moja tu, tafuta nini Mungu anataka ufanye basi, katika jina la Yesu. Na hicho kitu wekeza nguvu zako zote, wekeza macho yako yote, wekeza jitihada zako zote, wekeza uchumi wako, wekeza kwenye hicho. Ndugu yangu mpenzi, hayo mengine huwa ni batani moja pa, huwa yanakuja yenyewe. Afya itakuja yenyewe, mali zitakuja zenyewe, madhihirisho yatakuja yenyewe. Lakini ndugu yangu mpenzi, kama wewe akili yako umeielekeza kwenye njaa, kwenye vinavyoonekana, rafiki mpenzi, utatoka kapa katika jina la Yesu. Niseme nini juu ya dunia tunayoishi? Anasema mataifa utafuta hayo, mataifa utafuta hayo, sio sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende kwa mataifa. Mmewahi kuona? Nitajie ni nani unayemfahamu aliyefanikiwa ambaye sio mtu wa imani? Nitafutie, hutakaa ukuta. Nikisema imani simaanishi Mkristo, whether ni Muislamu au sio Muislamu, ni mwabudu wa mizimu au ushiri, sababu hata ushirikina ni dini, uchawi ni dini. Uchawi ni nini? Ni dini. Sisi tunaabudu hivi, wao wanaabudu vile. Hutamkosa kwenye maeneo haya. Hakuna mtu aliyefanikiwa ambaye sio spiritualist. Naomba ondoa macho kwenye unavyohangaika navyo leo. Geuza macho yako kwenye kile Mungu amekuita kwacho. Kaza macho kwenye hicho, utauona mkono wa Bwana katika jina la Yesu. Shamba ni kubwa, mavuno ni mengi, watendakazi ni wa Chache. Msiini Bwana wa mavuno alete watenda kazi shambani mwake. Tumeanza na andiko letu la msingi, anasema atakayenitumikia Baba yangu atamuheshimu. Heshima ni baraka katika jina la Yesu. Heshima ni ulinzi katika jina la Yesu. Heshima ni kibali katika jina la Yesu. Heshima ni upendeleo katika jina la Yesu. Viko vitu vingi tunavihitaji na tunavitaka. Naomba nikwambie, iko njia mbili za kuvipata. Nimefundisha asubuhi. Njia ya kwanza, Yesu, shetani anamwambia Yesu, ukikubali kunitumikia, ukikubali kunisujudia, nitakupa enzi yote, nitakupa mamlaka yote, nitakupa utukufu wote, nisujudie. Yesu akasema haiwezekani, na alikataa. Njia ya kwanza ya kufikia hatima au kupata vitu vya dunia hii, ya kwanza ni hiyo, kubali kumsujudia shetani, au kwa lugha nyepesi, kubali kuyageuza macho yako kuviangalia vitu, kuangalia kazi, kuangalia biashara, kuangalia pesa. Huko ni kusujudia, huko ni kusujudia. Kubali, utavipata, lakini uzima wa milele hautaupata na vitaachana na wewe mapema. Au kubali kumwangalia Kristo, kubali kuangalia kusudi la Bwana ambalo umeumbwa kwalo, kubali kuangalia utumishi, kubali kuangalia ile namna ambayo Mungu anapoitazama kwako anakutambua kwayo kama nani? Mtumishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anamwambia shetani, je, umemuona mtumishi wangu Ayubu? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake nini? Mtu ambaye focus yake sio vitu, focus yake ni kusudi la Mungu ambalo amemweka kwalo hapa duniani. Anatamka wazi, anasema huyo mtu atafananishwa na mti uliopandwa kando ya vijito vya nini? Vya maji, ambao unazaa matunda yake kwa nyakati zake. Na anasema mtu huyo anasema mimi ni mtini, ninyi ni nani? Ni matawi. Tawi lisilozaa ulikata na kuliondoa na kulitupa likaharibika, lakini tawi lizaalo, tawi lizaalo, yani mtumishi. Mtumishi anazalisha, kazi ya mtumishi ni kuzalisha. Tawi lizaalo, kazi ya mtumishi ni kuzalisha. Hata ukiajiriwa kwenye kazi, bosi wako anakuthamini kwa namna unavyozalisha. Tawi lizaalo ulitunza, uliwekea mbolea na uliwekea dawa na ulipogolea, ulipunguzia majani, ulisafisha ili lipate kuzaa zaidi. Why? Linatumikia kusudi lake, na kusudi ni kuzaa. Simama juu katika jina la Yesu na kuombea neema ya Bwana kwenye hili. Naomba sasa ninapoongea maneno haya, badilisha mtazamo wako, badilisha uoni wako, anza kuyaona mambo kama Mungu anavyotaka ayaone. Naomba nimekwambia, manabii wameitwa watumishi, mitume wameitwa watumishi, wachungaji tumeitwa watumishi, lakini hata wafanyabiashara kina Ibrahimu amewaita watumishi, kina Danieli hawakuwa wachungaji, lakini amewaita watumishi. Na niangalie vizuri, kupitia hawa watu wa aina yako, nitaendelea Jumapili ijayo, utagundua hawa wanaume na wanawake ambao walilitambua kusudi la Mungu kwenye vile vitu vya kawaida, utaona huduma zao, utumishi wao umekuwa na matokeo kuliko hata hawa ambao walitambulikana kama watumishi. Naomba nikwambie, kupitia ofisi yako, kupitia duka lako, kupitia ile ajira yako, kupitia pale mahali Mungu amekuweka, I say Mungu ana mpango mkubwa kutokea hapo katika jina la Yesu. Naomba nikwambie, kupitia ofisi Mungu aliyokuweka, na kuna mavuno mengi Mungu anayataka na yanawezekana siku ukijitambua kwamba mimi hapa sio so Mr. So and so and so, mimi hapa ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ukijitambua kwamba mimi hapa sio mtu wa biashara, hii biashara ni cover tu, kimsingi hii biashara mimi ni undercover wa Yesu, hii biashara ni kama undercover, kimsingi mimi ni mtumishi. Siku ukitambua hilo, I'm telling my brother, mambo makubwa yataonekana kwenye maisha yako. Tunasema habari ya Mungu wa Danieli na tunamtaka sana. Danieli hakuwa mtume, Danieli hakuwa nabii, he was a man of state, alikuwa ni mfanyakazi na alitambua kwamba nimewekwa hapa kwa kusudi la Mungu. Leo hii dunia imepata mapinduzi makubwa, transformation kubwa kupitia Kupitia Danieli. Esta hakuwa nabii, Esta hakuwa mtume, lakini ona vile taifa lilipona kupitia utumishi wake kwenye nyumba ya mfalme, katika jina la Yesu. Wangapi wananielewa ninachokiongea hapa? Mordekai hakuwa nabii, Mordekai hakuwa mtume, Mordekai alikuwa ni gatekeeper, mlinzi tu, mlinzi tu, lakini kupitia ulinzi wake taifa zima lilipona katika jina la Bwana. Yusufu hakuwa mchungaji, Yusufu hakuwa kuhani, Yusufu alikuwa ni mtu wa kawaida tu, mfanyakazi wa nyumba ya ndani, professional yake house boy, na akawekwa jela kwa makosa ya ndani ya nyumba, lakini kwa uaminifu wake kwenye ule utumishi anamwambia yule mama, nisiwezi kutenda dhambi nikamkosa Potifa, siwezi kutenda dhambi nikaharibu kazi yangu. Hapana, alisema siwezi kutenda dhambi nikamkosa Mungu, nikaharibu kusudi la kuwepo kwangu hapa. Tunaona kwa kulilinda kusudi, Misri yote na dunia yote ilipona njaa kwa sababu ya maisha ya nani? Ya Yusufu, na ule ndio utumishi wake. Kuna namna Mungu anataka akutumie, kuna viwango Mungu anataka akutumie, kuna baraka Mungu anataka akubariki. Tatizo lako ni moja, umejisahau, wedha kwa kutokujua au uzembe, ukazania we ni mwalimu tu. Naomba nikwambie, ualimu umekuja juzi, lakini kabla hata hujajitambua ni mwalimu, kabla hata hujaenda shule, Mungu toka na kuumba aliweka huduma ndani yako. Ualimu umepewa kama zawadi kuwezesha huduma uliopewa Mama Kayanda. Biashara umepewa na Mungu kama zawadi kuwezesha kubeba lile kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Zile ajira alipata Yusufu, zile kazi alipata Yusufu, zilikuwa ni zawadi, ni kazi ambazo Mungu alizitumia kubeba kile kilichokuwa ndani ya nani? Ya Yusufu, kufika ikulu. Bwana Yesu asifiwe sana, katika jina la Yesu. Musa hakuwa mchungaji, Musa hakuwa chochote. Musa alikuwa anafanya kazi na baba yake, kazi ya kuchonga, kutengeneza miungu. Baba yake alikuwa ni mtengeneza miungu, walikuwa wanatengeneza miungu. Ndio maana Mungu alipomtokea akamuita, alimuuliza wewe ni nani? Maana miungu ninaijua na majina yake ninayajua na ninatengeneza miungu na mingine iko humu ndani, wewe ni yupi? Bwana Yesu asifiwe sana. Ona mtu mtengeneza miungu, Mungu anamuita mtumishi wake. Naomba niwaambieni, kilichomuinua Musa sio wale ng'ombe, sio ile mabiashara, sio ule utajiri. Zile biashara, yale mauti alikuwa nayo, ilikuwa ni media ya kubeba kile ambacho Mungu amekiweka ndani yake ili aweze kuifikia dunia, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hebu lipokee hilo, Mungu ameweka kitu ndani yako. Sema katika jina la Yesu. Oh, katika jina la Yesu. Nakushukuru Roho Mtakatifu kwa kile ambacho umekiweka kwenye maisha yangu. Asante kwa namna hii ambayo umeniwekea, ambayo umenipatia, ambayo kwayo nitabeba kusudi lako hata kufikia mlima wa Horebu, hata kufikia hatima yake, katika jina la Yesu. Naomba neema mpya, naomba upendeleo mpya, naomba kibali kipya, nisijisahau, nisijisahau, nikaelekeza macho yangu kwenye hivi vinavyoonekana na nikaacha kuliangalia kusudi ambalo kwalo umeniweka, umeniumba, umeniweka. Bwana, umeahidi ya kwamba kwa kulitimiliza kusudi hilo, kwa kuyatimiliza mapenzi yako, Bwana utanifanikisha sana, Bwana utanipatia yote. Naomba kwa jina la Yesu, unabii wa Mathayo 6:33 leo ukapate kutimia kwenye maisha yangu. Mathayo 6:33 leo utimie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaita maongezeko, ninaita maongezeko, ninaita maongezeko, ninaita maongezeko, ninaita maongezeko, ninaita yote, ninaita yote, ninaita yote, ninaita yote. Wewe umesema ya kwamba tukiliangalia kusudi, tukilitumikia kusudi, utatupatia yote, utatuongezea yote. Ninaondoa macho yangu kwenye hivi vinavyoonekana, ninaelekeza macho yangu kwenye kazi ya Mungu, kwenye utumishi wa Mungu, kwenye kusudi la Mungu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na ninatabiri yote niliyoyatafuta yatanifuata leo, yote niliyoyaomba yanakuja sasa. Uponyaji unakuja, Afya inakuja, ulinzi unakuja, afya yote inakuja, ulinzi wote unakuja, uponyaji wote unakuja, baraka yote inakuja, neema yote inakuja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sintajielekeza tena kwenye hivi vinavyoharibika, naelekeza maisha yangu kwenye vile visivyoharibika katika jina. Shukuru Bwana kwa maneno yako kwa dakika moja mbili. Baba, nasema asante tena kwa kuweka media ndani zetu, kwa kuweka vipawa ndani zetu, kwa kuweka karama ndani yetu, kwa kuweka makusudi yako ndani yetu, ambayo kwayo Bwana tutakapoyaishi, tutakapoyatekeleza, tutakapoyatazama hayo Bwana, mengine yote yatakuja. Ninaondoa kanisa la Rehoboth, ninaondoa mtazamo wa Rehoboth, ninawaondoa wanawake na wanaume wa Rehoboth katika mahangaiko na kuzunguka na kuzurura huko na huko katika vitu viharibikavyo vya dunia hii. Bwana, naomba mkono wako uwe juu yetu. Bwana, baraka zako ziwe juu ya watu hawa, ulinzi wako uwe juu ya watu hawa. Yote tuyatazamayo, yote tuyatamanio, matamanio yote ya maisha yetu, matamanio yote ya watu wetu, matamanio yote ya familia zetu, na katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Mungu akubariki sana. Mpige Bwana Yesu makofi. Na kusii, pata muda wa kutulia na kulitafuta lile kusudi ambalo Mungu amekuweka kwenye ofisi hiyo, amekuweka kwenye utumishi huo, amekuweka kwenye eneo hilo, anataka litimie. Wewe ni mwanafunzi, haukuchagua kuwa mwanafunzi. Sawa sawa. Mungu hana muda na wanafunzi wako, ni kitu kidogo sana. Litafute lile kusudi la Bwana ambalo kwalo amekuweka kufanya kuwa mwanafunzi, na akakupeleka shule ya Mbeya, akakuleta chuo cha Shinyanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Hukuwahi kuwa na ndoto hizo, lakini Mungu yuko nyuma ya mambo. Kuna kitu Mungu anataka umfanyie hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kitu cha kwanza anataka umvunie matunda pale shuleni kwako. Jaribu uone kama kuna unachotafuta utakitafuta. Vitakufuata katika jina la Yesu. Vitakufuata katika jina la Yesu. Acha kuangalia pesa, acha kuangalia mshahara, acha kuangalia heshima, angalia kusudi la Mungu. Kwa nini nawekwa hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Danieli anaingia ikulu kwa mara ya kwanza, alitafuta kusudi. Anapewa chakula, anasema hapana, nitanajisika, sitakula chakula cha hapa, sitakula vitu vya hapa, na kazi hapa mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mission ilifanikiwa, haikufanikiwa? Naomba niangalie kusudi la Mungu kuweka mahali. Bwana akubariki sana. Naomba shika matoleo yako, nikubariki. Iwe ni zaka, iwe ni shukrani. Karibu hapa mbele wale wa zaka, shukrani au vyovyote. Karibu hapa mbele, nataka niwabariki. Ni zaka, ni shukrani, ni vyovyote. Nataka niwabariki. Fanya haraka. Na wewe kule simama na matoleo yako basi. Nataka niwabariki. Simama na matoleo yako. Baba Mungu mkuu, katika jina la Yesu, wewe ndiye uliyetubariki kwa vitu vinavyoonekana na visivyoonekana. Uliweka mbegu kwenye mikono yetu, umeweka fedha kwenye mikono yetu, mazao na wanyama. Nasi Bwana tunasimama sasa, tunajihudhurisha kwenye madhabahu iliyotuhudumia kwa sadaka zetu, kwa shukrani zetu, kwa zaka zetu. Naomba ukabariki kila kinachotolewa katika jina la Yesu Kristo. Bwana, naomba ukabariki na ukamfanikishe kila mmoja katika eneo lake la uchumi. Nakemea roho ya kufilisika, nakemea roho ya kutindikiwa na kupungukiwa kabisa, haina nafasi kwenye maisha ya watumishi hawa. Katika jina la Yesu nawatangaza kwa wakfu wao na njia zao na maisha yao na miradi yao na vipato vyao, wasipungukiwe wala wasiishiwe katika jina la Yesu. Amen. Karibu tumtolee Bwana.